Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa namba na mtaalamu wa elimu za nyota na mtaalamu wa kutafsiri ndoto mbalimbali. Tukiwa tunaelezea matukio ya nyota zetu 12 kama desturi ilivyokuwa kwa kila mwezi, tukielezea matukio ya mwezi mzima. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya kwa kuingia mwaka mpya wa 2022 tukiwa ni wazima na tuko salama, na wale ambao wameingia hali ya kuwa afya zao zina matatizo mbalimbali, tuwaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwaponesha maradhi yao, na wale wenye huzuni, matatizo mbalimbali waendelee kupata faraja kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiwa naelezea matukio ya mwaka huu ambayo yataanza tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Nyota ya kondoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Kipindi hiki utapata maombi kutoka kwa ndugu na jamaa. Uwe makini na maelezo ya watu wa karibu. Mikataba au hadi uwe nayo makini pia. Namba ya bahati ni namba 61. Nyota ya ng'ombe na waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Kipindi hiki utashughulishwa na mambo ya wazazi wako au walezi. Uwe makini, utaibiwa mali zako na utaugua mara kwa mara. Namba ya bahati namba 71. Nyota ya mapacha wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6. Kipindi hiki utapata furaha nyingi, utafikia malengo ikiwa hauna mikosi. Namba yako ya bahati namba 54. Nyota ya kaa waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Kipindi hiki utaibiwa mara kwa mara, utaugua mara kwa mara, utazushiwa mambo mengi. Namba ya bahati namba 73. Nyota ya Simba na waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Kipindi hiki unayo nafasi ya kutimiza mambo yako, na wale waliokuwa kwenye ndoa mtakuwa kwenye migogoro ya mara kwa mara. Hata wale waliokuwa katika mahusiano au uchumba, ni vizuri mkawa makini ili msije mkaharibu ndoa zenu au uchumba wenu. Kadhalika madeni yenu yalipwe japo kidogo kidogo. Namba ya bahati namba 92. Mashuke na wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Kipindi hiki ahadi nyingi hazitofanikiwa, wanaokudai walipo japo kidogo kidogo. Mipango itaharibika zaidi na utakuwa kwenye dhiki, yani mambo yako yaliyokuwa mazuri sasa yatabadilika na utaingia kwenye mambo yaliyokuwa mabaya ya dhiki. Namba ya bahati namba 30. Watu wa mizani na wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Kipindi hiki utasikizwa mambo yako, unayo nafasi ya kusafiri mbali, na wanaokudai ni vizuri kama watalipwa kidogo kidogo. Namba ya bahati namba 19. Nyota ya nge na wale waliozaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Kipindi hiki utapata heshima ikiwa huna mikosi. Utashughulishwa zaidi na wazazi au walezi wako. Uwe mwangalifu kwenye shughuli zako, utapata matatizo. Namba ya bahati namba 20. Mshale na wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Kipindi hiki utapata misaada zaidi ikiwa huna mikosi, utapata pesa pia, utaalikwa kwenye shughuli nyingi. Namba ya bahati namba 75. Nyota ya mbuzi na wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Kipindi hiki utaugua, utapata huzuni nyingi, watu wa karibu wataugua pia, utaibiwa mali zako. Namba ya bahati namba 40. Nyota ya ndoo na wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Kipindi hiki ni wakati wa kuamua kuoa au kuolewa kwa wale ambao hawajaoa au hata wale waliokwishaoa wanaweza kaongeza wake zao. Na unahitajika kupima afya ili kuondoa mashaka yaliyopo katika mwili wako, na unayo nafasi ya kuanzisha shughuli mpya au kuomba kazi na mambo yakawa mazuri ikiwa huna mikosi. Namba ya bahati namba 77. Nyota ya samaki na waliozaliwa tarehe 20 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Kipindi hiki utapata maombi kutoka kwa watu mbalimbali ili wasaidiwe, yani kama jamaa, ndugu anahitaji misaada ni vizuri kuwasaidia, na kama watahitaji kukopa ni vizuri kuwakopesha kadiri ya uwezo wako. Na pia unayo nafasi ya kutekeleza manunuzi ya kitu au kuuza kitu. Kwa hiyo hasara na faida zitapatikana kutegemea na hali uliokuwa nayo ya mikosi. Kama una mikosi, maana yake kuuza hakutauzika, hakutanunuliwa kitu na kadhalika. Wewe kama unataka kununua hautofanikiwa kununua. Namba ya bahati namba 87.
Kwa ujumla kumekuwa na maswali kuhusu namba ya bahati inatumika vipi. Namba ya bahati inatumika mfano namba 87 kwa watu wa nyota ya samaki. Amekuja mtu kukuomba pesa, amekwambia naomba 6,000, basi hautompa 6,000, ni bora ukampa 8,700. Kama utashindwa kabisa, basi utampa 870. Hizo ndio namba za bahati. Kwa hiyo unapotumia namba ya bahati kwa wewe uliotoa, maanake unakuwa umejipa bahati zaidi ya kupata kingine, yani kile ulichokitoa kikapata badala. Na hayo ndio mafundisho katika imani. Yani unapotoa basi utapata badala. Mwenyezi Mungu kaahidi kufanya hivyo. Na ikiwa wewe unaitaka kuomba, ikiwa namba yako ni 87, nimetolea mfano kwa nyota ya samaki kwa namba zao. Kwa hiyo unapotaka kuomba una shida ya 6,000, usitaje 6,000, mwambie mtu nataka 8,700. Na ikiwa kama unataka 20,000, usimwambie mtu nipe 20,000, mwambie nataka 87,000. Nini maana yake? Umwache mwenyewe atajua kile atakachokiondoa, lakini wewe unakuwa umetaja ile namba yako ya bahati. Kwa hiyo asanteni sana kwa kufuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Tulikuwa tunafafanua mambo mbalimbali na kuyaweka sawa yale ambayo yanayopotezwa na wataalamu baadhi. Asanteni sana.